Kuna kitu kingine unatakiwa kujali mambo ya mwenzio na kumpongeza. Kwa mfano, amekununulia labda gauni, amekuletea au shati, halafu unaivaa, halafu unapendeza. Hata kama ni mbaya hujaipenda, jaribu kumpongeza kwa kile alichokifanya, kwamba asante sana mume wangu, asante sana. Angalia umeletea gauni, ona nilivyopendeza. Kama isingelikuwa wewe, nisingeolewa na wewe, ningeipata wapi? Ningeipata wapi? Yaani onyesha shukrani kwamba unajali. Yule mke aliyekuletea kashati kamtumba amepita amebana matumizi ya mboga sokoni, amekuletea kashati ukikavaa hata kama kamekubana kidogo, jaribu kushukuru, mwambie asante mke wangu. We mke unanijali kweli, kama usingelikuwa wewe ingekuwaje? Sikukosea kuoa. Jaribu kushukuru kwa kile ambacho anakifanya. Na pia furahia kuolewa naye. Ukimwambia nafurahi kuolewa na wewe au nafurahi kukuoa, tunajisikia vizuri jamani sana tu. Kwa hiyo unayenisikiliza mahala popote ulipo, jaribu kushukuru kwa kile ambacho mwenzio anakifanya ili kilete maana na furaha nyumbani. Anasema jaribu pia kuungama unapokosea mwenzio. Jaribu nenda suluhisha yamalize. Usione shida kusema samahani mke wangu, mume wangu, samahani nimekosa. Usione shida. Hiyo inaleta amani nyumbani na furaha. Mtu anapokuwa ameambiwa, oh, nimekukosea mke wangu, nimekosea mume wangu, nisamee baba. Unajua nimefanya hiki lakini sikuwa nimedhamiria, imetokea tu bahati mbaya. Naomba unisamee baba, naomba unisamee. Nisamee, nadhani hakitajirudia tena. Anajisikia vizuri. Tunajisikia vizuri pamoja na mimi. Tunajisikia vizuri tunavyoambiwa samahani mama. Na nyie wanaume nadhani mnajisikia vizuri mama anapokosa afu anakuja kuambia samahani baba, nimekosea mume wangu, nisamee. Kwa kweli sikuwa nimedhamiria, maybe imetokea bahati mbaya. Ni vizuri kuomba msamaha na kuungama kile ulichokifanya ili kilete amani nyumbani. Tubebeane mizigo. Tubebeane mizigo. Unaweza kuwa una mke ambaye ni mchachu kama limao. Yaani wewe mwanamke ni mchachu humo ndani jamani. Ana maneno, ni mkali, ana majibu mabaya, hawezi hata kusema karibu mume wangu. Yaani ya kila saa yeye ni mjeuri tu, yaani humo ndani ni shida. Hata watoto wakisikia mama anarudi kutoka gengeni wanapata shida, mama ni mchungu, yani mchachu kali limao. Anasema jaribu kumtengeneza awe juisi tamu yenye sukari. Mbebee mzigo wake. Tubebeane mizigo yetu. Usione kwamba hivi huyu naye alafu kaanza kuona kwamba yani yakubali maisha kwamba ndivyo yalivyo. Ukikubali maisha kwamba ndivyo yalivyo, utaona mzigo wako ni mwepesi. Lakini ukiyachukulia kwa uchachu wake kwamba hili limao ni chachu na unakunja uso na nini, jaribu kutengeneza. Ndio maana nakwambia hiyo limao iliyo chachu basi igeuze iwe nini? Juisi. Kwa sababu itakapokuwa juisi itanyweka. Itanyweka. Kwa hiyo tubebeane mizigo ya sisi kwa sisi. Anasema pia kitu kingine, nyumba ni shule ya kujifunza. Kila mtu anajifunza hapo. Kwa hiyo nyumba ni shule. Shule darasa. Kila mtu anajifunza kwenye hiyo nyumba hapo. Ikiwa ni mtoto, baba, mama, wote tunasoma kwenye ile familia, ile ni shule. Katika shule ile tunatakiwa kuwa vielelezo, kuendeleza vielelezo vingine. Kwa mfano, baba ni mzuri sana, ni baba mwema, anarudi kwa wakati, anakuja, anakwenda kubeba watoto shule, anarudi nao nyumbani, Anaona mama amechelewa kutoka gengeni anakouza, anamfuata, mke wangu umechelewa, anakwenda kumbeba, anamsaidia vikapu vile anarudi navyo nyumbani. Anaona kwamba watoto wangu wamechelewa shule, kuna nini, anafuatilia. Ni kielelezo kizuri cha nyumba. Nyumba ni darasa. Sasa wale watoto na wao pia wanafanya nini? Wanaanza kuona baba yangu. Na ndio maana utakuta mara nyingi sana watoto wanaigizia sijui kwamba baba yangu mimi nafanana na baba yangu, au baba yangu ni mpole sana, baba yangu alinifundisha hiki, baba yangu huwa anafanya vile, mama yangu anapikaga hiki, mama anajua kubembeleza, mama yangu nikilia ananibeba. Anaangalia vile mama na baba mnavyofanya. Kwa hiyo familia, wazazi tunatakiwa kuwa kielelezo, na kielelezo hicho ambacho kinaendelezeka, kwamba umeacha mfano mzuri, umeacha mambo mazuri, kwa hiyo yanafuatwa na vizazi vinaendelea kufuata yale mambo mazuri ambayo familia imefanya. Kwa hiyo unapaswa kuwa kielelezo. Ili familia ziwe nzuri, zisiingiliwe na matatizo mengine tena. Anasema tusiongee mabaya juu ya jirani, ndugu, marafiki, mbele za watoto. Unaanza, oh, yule baba fulani jamani. Sijui yule mama fulani sijui kafanya nini. Sijui kikaenda kikarudi. Hapana. Sasa watoto wanakusikiliza. Kwa hiyo wanajua, oh, baba fulani kumbe mbaya. Na wao wanaanza kumchukia kwa sababu ni mbaya. Maana baba na mama amesema. Watoto wanatuamini sisi wazazi wao kuliko kitu kingine. Yaani watoto wanaona baba ni kama Mungu hivi kwake. Siku moja wakati katoto kangu ka mwisho kalikuwa kameanza kutembea. Sasa kakawekwa mezani. Sasa kanatembea, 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 baba amesimama kwa mbele yake. Kamefika mwisho wa meza, kwa sababu kenyewe kanajua tu kanatakiwa kaendelee kutembea na aliyeko mbele ni baba, kwa sababu kana imani kwamba kataokolewa. Kananyanyua miguu, kanapita, kanatumbukia chini, kwa sababu mwenyewe imani yake ni kubwa kabisa, anajua kabisa mimi hapa niko salama. Kwa hiyo anaenda tu. Tunatakiwa kuwa vielelezo vinavyojiendeleza na tusiongee mabaya, sababu watoto wanatuamini na watajua hicho ndicho kinachotoka kufanyika katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo tunawafanya vijana wetu wanashindwa kujitambua. Hawajitambui kwa sababu sisi wazazi hatuko vizuri, hatuko vielelezo. Mambo yetu ni kusema sema vibaya watu, ndugu, marafiki, mwisho wanawachukia na ndugu zao kwa sababu sisi tumewachukia na tunawasema vibaya. Wanaanza kuona ba mdogo mbaya, mjomba mbaya, shangazi mbaya, hawataki kuwaona. Hata wakifika nyumbani hawasikii vizuri, wanaona kwamba kwa nini amekuja? Kwa sababu ya sisi wazazi hatuko vielelezo. Lakini pia tunapunguza heshima zetu. Tunapunguza heshima. Unajua baba unapokuwa msemaji semaji au mama, mnakaa mnateta teta watu, heshima zinapungua, watoto wanaona kumbe hata wazazi wetu nao ni watetaji, kumbe na wenyewe wanaongea vibaya. Tunapunguza heshima zetu. Katika shule hiyo ya nyumbani tunapaswa kuwa waaminifu. Waaminifu. Na uaminifu huo Mungu anauangalia sana, kwamba uaminifu wako ukoje? Uaminifu wako ukoje kwa Mungu, kwa mwanadamu na kwa familia? Uaminifu wako ukoje? Rekodi ya uaminifu wako inaendaje? Inashuka chini au inapanda katikati au iko juu? Rekodi yako ikoje? Inarekodiwaje? Uaminifu wako unarekodiwaje? Kitu ninachokiogopa sana ni hiki. Bwana anatuangalia, Mungu anatuangalia katika siku hizi tulizo nazo. Na Mungu anasema atatudai familia alizotupatia, atatudai. Siku za mwisho zinakuja ambapo Mungu tutasimama na atauliza, familia niliyokupatia iko wapi? Iko wapi? Lakini kama tulifanya mazuri, tulitunza watoto wetu vizuri, tulifuata sheria tulizojifunza kwa siku 14, tukawatengenezea njia nzuri, tukawatayarishia maisha yao, tukawafundisha kazi, wakawa na tabia nzuri, wakaona. Anasema mwandishi mmoja, anasema hivi, wale watoto mbele ya Mungu wakati tutakapokuwa mbinguni watasimama, halafu watamwambia Baba, watamwambia Yesu Kristo, sisi taji ulizotuvalisha hazitustahili, zinastahili wazazi wetu, kwa sababu bila hawa tusingezipata. Mwenzangu, unavyojiangalia na kujipima, unaona unastahili? Unaona unastahili? Hukumu itakavyopita mbele yako, unaona unastahili? Utatetewa na nani? Familia yako itakutetea? Itakuwaje? Ulipanda nini utakachokivuna siku ile? Katika Mithali 12:30, Mithali 12:13, Mithali 12:13, 12:13, Mithali. No, Mhubiri, sorry. Mhubiri 12:13. Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12:13, neno la Bwana linasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Linasemaje? Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu uzishike amri zake.
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Hiyo ndiyo inayokupasa. Mithali Mathayo 12:36.
Mathayo 12:36. Neno la Bwana linasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kumbuka pia kwamba kila jambo tunalolifanya duniani, ikiwa unamfanyia mtoto, ikiwa unamfanyia mke wako, ikiwa unamfanyia mtu yoyote, litatoa hesabu yake siku ya mwisho. Siku ya mwisho utatoa hesabu ya maneno yale, utatoa hesabu. Mhubiri 12:14. Mhubiri 12:14
Mhubiri 12:14, neno la Bwana linasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
linasemaje? Au Bwana ataleta hukumuni kila neno la siri. Kuna kitu kinaniumiza sana mimi. Kuna kitu kinaumiza sana ulimwengu. Ndugu yangu unayenisikiliza, mahala popote ulipo, nisikilize vizuri. Mungu ataleta hukumuni kila kitu unachokifanya. Ataleta hukumuni wewe bodaboda unayelawiti watoto, atakuleta hukumuni. Ataleta hukumuni wewe bodaboda unayechukua wake za wenzio, atakuleta hukumuni. Ataleta hukumuni wewe baba ambaye umeshindwa kuona uchungu wa moyo, unalala na mtoto wako, atakuleta hukumuni. Atakuleta hukumuni wewe mwanamke unayeacha mume wako ndani, unakwenda kutembea na watu nje, atakuleta hukumuni. Atakuleta hukumuni wewe ambaye huoni uchungu, huoni huruma, huna huruma wewe. Unawezaje ukalala na katoto kadogo? Unawezaje? Hakuna jambo la siri ambalo Bwana atalificha. Hakuna jambo lolote ambalo atanyamaza, atalifunua siku ile. Hakuna. Utahukumiwa, utaletwa hukumuni. Bwana hata yafumbia macho mambo hayo.
Sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Watu hawaogopi hukumu ya Mungu. Watu hawamwogopi Mungu. Watu hawaogopi, hawana huruma, ubinadamu umetoka. Unawezaje? Unawezaje? Unawezaje kulala na katoto ka miaka 3? Unawezaje mwanamume mzima mzee? Unawezaje? Unawezaje? Mbona mimi sielewi? Sielewi. Unawezaje? Kila jambo na kila neno liwe sirini au wazi, litaletwa hukumuni.
Hukumuni.
Unayenisikiliza mahala popote ulipo, kumbuka kwamba kila unachokifanya, kiwe cha asili, kiwe cha wazi, kiwe kiwaje, kitaletwa hukumuni. Maneno haya ni ya uchungu na yanauma, lakini ni message, ni ujumbe wa mwisho kwa siku ya leo. Na nataka kukuachia wewe unanisikiliza kwa siku 14 umenisikiliza hapa. Nataka nikuachie kwamba angalia ni vitu gani unavyovifanya. Tazama ni mambo gani ambayo umefikiri kwamba ni siri unayomfanyia mke wako. Tazama ni mambo gani ambayo umefikiri ni siri unayomfanyia mume wako. Ni mambo gani? Ni nini unachofanyia familia yako, watoto? Ni nini cha siri ambacho nafikiri hakitaletwa hukumuni? Ni kitu gani? Na kutangazia hukumu leo kwamba tazama ni mambo gani unayoyafanya hayataepukika kamwe mbele za Mungu, hayataepukika. Jitahidi kutenda mema basi. Jitahidi kutenda mema ili Bwana upate kuhurumiwa. Jitahidi kutenda mema. Jitahidi kutengeneza maisha yako katika dakika hizi za mwisho. Jitahidi. Hauna cha kujitetea kwamba sikujua, hauna. Hauna cha kujitetea kwamba sikusikia ndugu yangu. Ndugu yangu wa Mbuyuni, hauna cha kujitetea. Kama ni neno la Mungu limesomwa kwako. Kama ni kaya na familia, tumekwambia jinsi ya kutunza ndoa yako, jinsi ya kulea watoto wako, afya tumekufundisha. Hauna cha kujitetea. Mungu akija atakuleta hukumuni.
Amina.
Na kinachohuzunisha ni kwamba hautakuwa na mtetezi yoyote. Maana vitabu vyako vimefungwa, kinafunguliwa kitabu cha hukumu. Tulisomewa hapa hukumu itakavyokuwa siku za mwisho. Mkabidhi kila kitu akusaidie Bwana Mungu. Yesu Kristo yuko kwa ajili yako. Yupo kwa ajili ya kukusimamia. Atakusimamia ili mradi tu jikabidhi kwake. Acha uovu yanayokushinda, mwambie Yesu nisaidie. Ninajua mimi peke yangu siwezi. Siwezi. Nahitaji ushindi kutoka kwako Bwana. Nahitaji nguvu kutoka kwa Kristo. Ninahitaji univalishe vazi la wokovu litakalonishindia.
Amina.
Tutasimama peke yetu kwenye hukumu. Hakuna atakayetusaidia. Wala tutajitetea uongo, hakuna hiyo. Kule kwa Yesu hakuna mahakama ambayo inaweka advocate wa kukutetea uongo, hayupo. Utakuwa wewe peke yako. Kile ulichokifanya, kilicho sirini na kilicho wazi kitaletwa hukumuni. Ninawashukuru sana watu wa Mbuyuni kunifuatilia na kutusikiliza kwa siku zote hizi 14. Mungu wa mbinguni anayeshikilia uhai wetu, Mungu wa mbinguni anayetupenda sana, hebu na atupiganie ili siku moja twende tukutane mbinguni ambako hakutakuwa na maumivu ya namna hii. Hakutakuwa na machungu, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na uzinzi, hakutakuwa na mjichepuko, wala dharau haitakuwepo, wala majibu mabaya, wala hakutakuwa na machozi tena. Bwana tusaidie na Bwana simame nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Don't forget to subscribe, to like, share,